Okay, God is good and we back again. Tuko na Kinda Combination. Sasa ni Dar es Salaam, ni zamu ya Dar City. Season yetu kali inaitwa We Are Sorry Niffer. Kwa nini Kiredio pamoja na Ndaro wamuombe msamaha Niffer? Wait and see. Hii ni advertise kabisa. Niffer alikuwa ameandaa iftar na akafanya mwaliko kwa baadhi ya watu. Sasa Kiredio pamoja na Ndaro walikuwa ni moja kati ya watu walioalikwa. Season yetu ina episode 2 tu, hatutaki tukuchoshe. Na episode ya kwanza inaanzia hapa. Walikuwa wakiomba dua, kwa hiyo kila kilichokuwa kinasemwa ilikuwa ni amen kabla ya kupata futari. Niffer naye anajaribu kushare mawili matatu na watu ambao wamewaalika hapa. Ndaro ni amen, amen, kila mmoja amen. Okay, sasa dua imeshaisha, lakini bado Ndaro anaendelea kusema amen. Unaona kazi hiyo? Sasa Niffer anawaambia wanawake wenzangu, ili tufike mbali, ogopeni zinaa. Amen. Zinaa itakufikisha popote, hata sunscreen haiwezi kazuia mpoxi. Basi Ndaro akanyanyuka hapo, sijui anakwenda wapi sasa. Sasa hapa watu wamealikwa kwa ajili ya kufuturu, lakini kwa Ndaro na Kiredio mimi naona wamekuja kukufuru, kwa sababu sina imani kwamba wamefunga. Haiwezekani akili zikawa mbovu alafu zinafanana muda wote, bado wanasema amen na dua ilikwishaisha muda mrefu sana. Sasa ona wamebadilisha utaratibu, wakaona Niffer ni kama anawachelewesha. Yaani Niffer amegeuka msemaji hapo, wakati kilichowaleta ni chakula. Wakaona hata wakaingia sehemu hapa, chimbia mishikaki kadhaa kwenye tishu. Sasa sijajua lengo lao kwamba wana njaa sana au kuna kitu kingine wana plani kukifanya. Na watu sio kwamba waoni, wanawaona, lakini je, kwa akili zao hawa ukiwasemesha kidogo tu hapo wanakuumbua mbele za watu. Yanaweza kukuumbua na heshima zako na mambo yakawa ni magumu. Usisahau wanaendelea kupiga amen kama wamedata vile. Basi akazistiri vizuri hizo mishikaki hapo, wakaiweka mahali, chimbia kwenye kanzu, alafu wanarudi. Waliowaona wameona, lakini wengine wanaweza kusema labda wametoka ni uwani, wanavyotembea kwa stara. Sasa kumbe wameshafanya upumbavu huko. Basi wakaja wakaketi tena hapa kwenye zulia jekundu, lakini amen kama kawaida. Sasa wakawa wanaendelea kusubiri utaratibu mwingine. Yaani unaweza ukaheshimu zako watu vizuri tu, kumbe ni wahaini. Sasa kama hawa unaweza kuwadhania kwamba amesha najisi kanzu hapa, wakati huo bado anaendelea kupiga zao amina. Niffer sasa amegeuza hapa kuwa kama semina, yaani ni anaongea mno, anatoa ushuhuda na mambo kama hayo. Wakati huo sasa wamezichimbia mahali hapo mishikaki, yaani unaweza kusema ni dawa ya mbu au udi. Niffer anaendelea kutoa ushuhuda pale namna alivyoanza mpaka alivyosimama, lakini dawa gani ya mbu imetuna vile kule mwishoni. Niffer anasema binti, simama, jiamini mwanamke wako na tuishie zetu sasa taratibu. Utasema naenda kupokea simu, ndo anasepa hivyo, ndo anaishia. Lakini sasa kilichowaleta ni chakula, hawajala. Na sio kwamba amechukua mishikaki kwamba ni wana roho nzuri, ni kwamba tu kwa mazingira yaliyoko pale mishikaki ndo iko portable. Sasa huwezi kuweka mchuzi kwenye kanzu. Wamebeba mishikaki kwa sababu ndio kidogo naweza ukamove nayo. Sasa sijui wanaenda wapi. Wanasema tuondoke. Hii kitaalam ni kama vile mabaunsa wa Niffer wamemwambia ongee sana kutufungia mageti ya chakula. Kwa hiyo sisi tunasusa, tunaondoka. Hiyo ni episode ya kwanza We Are Sorry Niffer. Utatuia radhi kwa hili hapa. Sisi tumeamua kuchimba bwana, tumeamua kuishia. Shida zetu sio ndogo ndogo kama unavyotufikiria, lakini cha msingi tumechimbia mzigo mahali. Tukutane episode ya pili. Bye bye.